Kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 na ule mstari wa 21, maandiko anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Katika ulimwengu wa roho, kumjua sana Mungu ni ufunguo wa kufungulia mema yaje katika maisha yako. Kumjua sana Mungu katika ulimwengu wa roho ni ufunguo wa kufungua mema yaje katika maisha yako. Shida katika maisha yetu huwa tunatafuta sana kujua sana maisha yetu, kujua sana madhehebu yetu, kuwajua sana wachungaji, kuzijua sana dini zetu. Ni vizuri, inawezekana una dini nzuri, inawezekana una dhehebu lako zuri kabisa ambalo unajivunia, lakini kama kipaumbele chako ni kujua dini, ni kujua dhehebu, ni kumjua sana mchungaji, umeshakwama katika kanuni za ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hivyo vitu haviwezi kufanyika ufunguo, haviwezi kukupa mema ya ufalme wa Mungu ambayo yanafunguliwa na ufunguo unaoitwa kumjua sana Mungu. Kama kuna kumjua sana Mungu, maanake kuna kumjua kidogo au kuna kuto kumjua kabisa, kwa sababu kuna watu ambao hawamjui Mungu kabisa licha ya kwamba wana miaka mingi kanisani, wana majina mazuri ya Kikristo, lakini hawajai kumjua Mungu. Na kwa sababu hiyo kuna vitu ambavyo wanavikosa vinavyofunguliwa na kitu kinachoitwa kumjua Mungu. Unamjua Mungu kwa kiwango gani? Unamjua Mungu kwa kiwango gani? Unapaswa kumjua Mungu sana. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumbe kumjua Mungu kunafungulia pia kitu kinachoitwa amani, lakini zaidi ya yote ili mema, ndipo mema yatakapokujia. Kuna mema ambayo unayahitaji kwenye maisha yako, katika eneo la kazi, inawezekana eneo la ndoa, mahusiano, unahitaji amani kwenye familia, unahitaji mema katika eneo lolote, katika afya. Ufunguo mkubwa ni kumjua sana Mungu. Unamjua Mungu kwa kiwango gani? Unamjua Mungu kwa kiwango gani? Mjue sana ili mema yaje katika maisha yako. Na eneo mojawapo linalokuwezesha kumjua sana Mungu ni kwa kulijua sana neno lake, kwa sababu neno ni Mungu, neno ni Yesu Kristo. Maandiko yanasema hapo mwanzo palikuweko na neno, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. So na ile neno lenyewe maandiko yanasema lilikuwa kwa Mungu, na hilo neno lenyewe lilikuwa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye unapaswa kumjua sana ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Maandiko yanasema Mungu anamwambia Yoshua katika Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapostawi sana, kisha ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kumbe kufanikiwa, kupata mema, kufanikiwa na kustawi kumefungwa katika kulijua neno, kumjua Mungu, kulijua neno lake, kuliishi na kutenda sawa sawa na neno la Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu kuliko dhehebu lako. Mjue Mungu kuliko mchungaji wako. Kuna watu ambao inawezekana wana namba za manabii, wana namba za watumishi, unatuma na sadaka wakati mwingine, kila nabii anaye trendi hapa mjini una mawasiliano yake, una namba zake za simu, sio jambo baya. Una namba za mtume, lakini kumjua mtume kuliko kumjua Mungu sana kutakukwamisha. Kumjua mchungaji wako sana bila kumjua Mungu kutakukwamisha. Kulijua dhehebu lako sana bila kumjua Mungu kutakukwamisha. Inawezekana unamtumikia Mungu, kama unamtumikia Mungu na umjui Mungu, kuna kiwango ambacho lazima utakwama. Inawezekana unaimba kwaya, unatumika, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni katika eneo lolote lile, hakikisha unamjua sana Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Unamjua Mungu kwa kiwango gani? Maandiko yanasema mjue sana, ndivyo mema yatakavyokujia, na ndipo utakapokuwa na amani, na ndipo mema yatakavyokuja katika maisha yako. Usilijue dhehebu kuliko Mungu. Usijue sana familia ya mchungaji kuliko Mungu, usiijue sana dini yako. Dini yako na madhehebu yako yanaweza kakusukuma kwa kiwango fulani, lakini kuna kiwango ambacho kinadai umjue Mungu, kinadai mahusiano binafsi na Mungu, kinadai ufahamu wako kumjua Mungu ni nani kwako, ndipo uweze kuvuka. Vinginevyo kulijua sana dhehebu lako kutakukwamisha. Kumjua sana mchungaji kutakukwamisha. Kumjua nabii fulani na mtume fulani bila kumjua sana Mungu kutakukwamisha. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Umebarikiwa. Amen.